Wewe unaitwa nani? Mathias? Mathias Kelly. Hivi wewe Muislamu? Eh? Wewe ni Mkristo. Hivi ukiwa na watoto wawili nyumbani kwako, umetembea barabarani ukanunua switi, utawapelekea wote wawili ama utapelekea moja?
Wote wawili.
Ah, pia mimi ningependa uende usalimie ule mwalimu wangu pale.
Njoo salimie ndugu yangu.
Msalimie huyu ndugu yangu hapo.
Unajua sisi sote ni Wakenya na Wakenya ni wapenda amani.
Alafu usikuwe mchoyo.
Karibu kidogo.
Waislamu sio wachoyo.
Njoo kaa. Kaa kidogo hapa.
Kuna kiti hapo.
Ndio maana tumeweka viti kwa ajili ya wageni.
Waislamu sio wachoyo. Tumeweka viti kwa ajili ya watu.
Kwa ajili ya wageni.
Sisi sio wachoyo. Hebu ndugu yangu umekumbatia simu yako, njoo unisalimie.
Wewe ni Muislamu mwingine.
Aha, Muislamu. Mashaallah. Hebu mpe Mathias.
Salimia huyo.
Mathias, mpe Mathias. Mathias.
Yes.
Aha, mimi Muislamu kama Yesu. Je, wewe?
Mimi ni Mkristo, namjua Mungu.
Ah, wewe ni Mkristo?
Namjua Yesu.
Unamjua Yesu na Mungu unamjua?
Yes, Mungu namjua.
Mungu ni wangapi ndugu yangu?
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Aha.
Hata sisi tunasema Mungu ni mmoja.
Aha.
Hebu nikuonyeshe Qurani kidogo. Maybe hujaiona Qurani. Qurani 21:108. Hebu tumuonyeshe tusikue wachoyo. Qurani 21:108.
Safi, nasema 21:108, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Nasema kwa wale wenye kuandika.
Na uko? Ndio.
Nasema 21:108.
21:108 Qurani.
Niko pale mwalimu, nasema sema nimeletewa wahai,
Ndio. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, sema nimeletewa wahai. Ukisikia wahai ndugu yangu Mathias, ni revelation, ni ufunuo. Ndio, twende.
sikufunuliwa ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Sikufunuliwa nini? Ni mpe mic. Qur'ani inasema Mtume Muhammad hakufunuliwa wahai, ila Mungu wetu ni Mungu, na sisi Waislamu tunaabudu Mungu mmoja.
Mmoja. Mungu mmoja.
Je, nyinyi mnaabudu Mungu mmoja?
Tunaabudu Mungu mmoja. Aha.
Aha. Hivi ndugu yangu, hebu mpe amalize ile andiko.
Endelea kusema, je,
Ndio. Ndio.
mumesilimu?
Mpe mic. Ukijua Mungu ni mmoja, unafaa ukuwe nani? Muislamu. Qur'ani inasema je, mumesilimu? Si ni kweli?
Ndiyo.
Na wewe unajua Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Unaonaje ukuwe Muislamu ndugu yangu? Mathias.
Hakuna ubaya.
Hakuna ubaya.
Aha.
Saa ngapi ndugu yangu?
Wakati wowote.
Wakati wowote.
Aha.
Uko tayari?
Niko tayari.
Sema ashhadu bila ya kulazimishwa na mtu.
Ashhadu,
Uko tayari kukuwa Muislamu, si ndio? Haya, inua kidole moja. Upande mwalimu wangu. Mkono wa kulia. Ainua kidole moja. Hizi thawabu hizi. Watu kukubali Uislamu. Sema ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu wa ashhadu wa ashhadu Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
ashhadu ala ilaha illa Allah wa ashhadu wa ashhadu wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sasa utarudia kwa Kiswahili. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na ndiye Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na ndiye Allah.
Maneno hayo machache ushakuwa Muislamu. Maneno hayo machache ushakuwa Muislamu. Takbiri. Hivi ndugu yangu, kuna majina mazuri mazuri kama Omar, Yahya, Zakaria, Muhammad. Majina mazuri mazuri na ambayo tunaitana sio Waislamu, majina na ambayo iko na maana yake. Hebu mpe mwalimu nikuonyeshe. 62:2 Isaya.
62:2 Isaya nasema kwa wale wenye kuandika.
Ndio.
Wacha tumkamate Isaya 62:2.
Ndio.
Aiangalie vizuri 62:2.
62:2.
Safi, niko pale nasema, na mataifa wataiona haki yako.
Ndio. Sikiliza ndugu yangu, na mataifa wataiona haki yako. Twende.
Naendelea kusema, na wafalme wote watauona utukufu wako,
Ndio. Ndio. Na wafalme wote wataona utukufu wako.
nawe
Ndio.
utaitwa jina jipya.
Nini? Mpe mic.
Kwa hivyo sisi Waislamu tunakupa jina mpya, jina jipya, sawa eh? Ulikuwa unaitwa nani?
Mathias Kegi.
Mathias nani?
Kegi.
Mathias Kegi. Hivi unataka jina gani? Nikuchagulie ama utachagua?
Nichagulie.
Nikuchagulie. Kuna Omar, kuna Yahya, Zekaria, Idris, Hud, Ramadhan. Kwanza tuko mwezi wa Ramadhani, ungependa jina gani katika hayo?
Ramadhani.
Ramadhan. Waislamu takbir! Tumepata ndugu yetu ameukubali Uislamu, anaitwa Ramadhan. Ile jina nyingine ulikuwa unaitwa nani? Hiyo ya pili.
Kevin.
Ramadhan, Ramadhan Kegi.
Kegi.
Sasa utaondoa ile Mathias, sasa ni Ramadhan Kevin Kegi, ni Kegi. Mashallah, tumepata ndugu yetu amekuwa Muislamu. Waislamu na ambao mko hapa, msikuwe wachoyo. Ndugu yetu, kama uko na kanzu mpe kanzu, kama uko na kofia mpe kofia, aweze kukua amependeza. Msikiti uko hapa ndugu yetu, si tunaingiaga hapo tunaabudu Mwenyezi Mungu kila kwa siku mara tano. Unaona eh? Si ati tunangojea mpaka Jumapili ndio tunaenda. Kila siku mara tano. Unaona eh? Yaani Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi. Kwa hivyo karibu sana katika Uislamu. Hapa tunafunzana maneno ya Mwenyezi Mungu. Ningependa pia nimsalimie ndugu yangu mzee wangu, kwa mwalimu wangu. Hebu mpe mwalimu kidogo.
Naam.
Kutoka 19:32.
Kutoka 19:32, wacha nikukamatie Kutoka 19:32.
32. Tumepata Ramadhan katika mwezi wa Ramadhan, ndugu yetu amesilimu, amekubali Uislamu. Na Waislamu kwa kweli watu wanafaa wajue ukweli. Wajue ukweli. Mzee wangu usipotee, mzee wangu usiende. Mzee wangu nakuita kwa heshima. Karibia tu mzee wangu.
Kutoka ngapi mwalimu?
19:32.
Kutoka 19:32. Hiyo imeruka.
Alafu watoto
Imeishia 25.
hebu angalia hesabu.
Hesabu.
19:32.
19:32, Hesabu, kitabu cha Hesabu.
Alafu ningependa watoto waende nyumbani
Wacha tumkamatie.
wabadilishe uniform kisha watarudi.
Sasa tunasema mashallah.
Ndio. Mashallah amepata kanzu.
Mashallah, vizuri sana mzee wangu, Mungu akulipe.
Mashallah. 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 32.
19:32 imeruka, imeishia 22.
Safi. Ndiko. Aya 5:1 kitabu cha Timotheo.
Timotheo wa kwanza 5:1 inasema mzee usimkemee, bali muonye kama baba na ndugu.
Safi. Ndio. Mzee usimkemee. Ndio. Kwa hivyo mzee wangu nakuomba tu njoo unisalimie mzee wangu kwa heshima yako, njoo unisalimie. Biblia inasema tumheshimu mzee. Biblia imesema tumheshimu mzee, njoo unisalimie kwa heshima yako. Ni maneno ya Mungu tunaongea. Mimi naitwa Omar, wewe unaitwa nani mzee wangu?
Ila Sabena.
Bernard. Aha, mimi ni Muislamu. Je, wewe mzee wangu?
Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Hivi mzee wangu, mimi naona umesimama na pale kuna kiti. Hebu njoo ukae tu kidogo, dakika moja. Unataka kukaa hapo? Haya, sikiliza maneno ya Mungu. Sikiliza maneno ya Mungu pole taratibu, aweze kusikiliza. Soma andiko mwalimu. Mwalimu wangu, tumempata mtu mmoja na ambaye ameukubali Uislamu, si kwa ujanja wetu, ila ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Safi. Taufiki ya Allah tabaraka wa taala.
Tena akivaa kanzu atapendeza. Yuaitwa Ramadhani. Mwalimu wangu.
Sasa labda pengine mtu wa hapa kidogo amshike mkono, kwa sababu anasema ako na haraka kidogo, ametoka university pale, sasa anafika nyumbani.
Basi
Basi hebu zungumza na mzee wangu pale mawili matatu. Yule ndio mzee wetu pale kama chairman wa msikiti kidogo.
amuonyeshe. Sawa.
Muone pale, yule ndio chairman wa msikiti, atakupea mawili matatu juu ya dini. Hebu nenda pale mzee wangu, kakangu.
Enda upewe maelekezo kidogo pa. Sasa mwalimu wangu, tulikuwa tunaendelea na mada ya leo kuhusiana na Mungu mmoja.
Naam.
Na ndugu yetu pia vile vile akasema Mungu ni mmoja, na ni kweli. Mungu ni mmoja, wala hazai wala hazaliwi. Hebu nipe hiyo Timotheo 2:5.
2:5.
Timotheo.
Timotheo wa kwanza 2:5 kwa wale wenye kuandika. Inasema kwa sababu Mungu ni mmoja,
Safi. Ndio. Hapa Yesu anasema kwa sababu Mungu ni mmoja.
ni mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Ndio. Ndio. Ni kwa hivyo hapa kuna Mungu na kuna Yesu. Kuna Mungu na kuna Yesu, kuna mwenye anawapatanisha watu na ambaye ni Yesu anawapatanisha kwa Mungu. Kwa hivyo kuna mpatanishi na kuna Mungu sasa, na ambaye ameumba kila kitu. Mwalimu wangu, wacha tuangalie manabii walikuwa wa dini gani?
Safi. Okay.
Aha, pia mimi niko na mwalimu wangu pale. Nenda msalimie tu.
Hebu kidogo tuansalimie kakangu, njoo nisalimie, maana mzee huyu.
Msalimie.
Wajua Si wa Kenya bana, ni watu wenye kupendana. Ukionana kama hivi, nashukuru. Bwana Fredrick, kidogo nakukaribisha.
Frederick, hebu mpe kiti, mpe kiti kidogo wewe.
Chukua dakika moja kwa ajili ya maneno ya Mungu.
Mpe kiti.
Dakika moja tu kwa ajili ya maneno ya Mungu.
Dakika moja.
Hapa hapo kidogo tu kwa ajili ya maneno ya Mungu.
Kaa hapo basi Frederick.
Kidogo tu kwa.
Wazungu wanasema have a seat. Sisi tunakuambia keti. Dakika moja tu Frederick.
Dakika moja kakangu, dakika moja tu. Kaa dakika moja.
Hebu mpe mic kidogo.
Haya.
Shika mic kidogo.
Ashika mic kidogo tu.
Kidogo tu. Kidogo tu mic.
Anasema kidogo, mwalimu wangu anasema shike mic bwana Free.
Feel free.
Anasema nataka kuuliza swali. Haya.
Mpe aulize.
Mwalimu wangu kidogo anakuongelesha Kelvin. Kidogo tu. Chukua mic. Mic haiko moto ndugu yangu.
Mimi najua Frederick ni mwanaume na mwanaume sio mtu wa kuogopa.
Chukua. Ni kweli. Wajua hii mic haichomi.
Frederick wewe ni mwanaume na mwanaume sio.
Unaona?
Chukua mic tu Frederick. Hivyo tu Frederick ndugu yangu. Alafu cha pili, kaa chini. Kwa heshima yako dakika ngapi? 5. Waislamu wanakukaribisha, wanakupa maiki, wamekupa kiti, kuna Qur'ani, kuna Biblia, yani tunakukaribisha kwa kiwepesi tu. Hivi Frederick, ukipata noti 1000 hapa, utaichukua ama utaiwacha? Frederick, vile ulikuwa unatembea tu upate noti 1000, utaichukua ama utaiwacha? Frederick anapata raha duniani. Hivi Frederick, unamjua Yesu? Ongea na Mike, unamjua Yesu?
Ndio.
Aha, ni nani Yesu kwako?
Mwokozi wa maisha yangu.
Aha, ni mwokozi wa maisha yako. Bi maana Frederick umeokoka, si ni kweli? Usiogope Frederick, hey. Bi maana umeokoka. Ama Yesu ni mwokozi wa maisha yako kivipi? Frederick, hivi nyumbani ni wapi? Ni Western wapi? Hebu nieleze kidogo tu.
Western.
Western. Aha, ulimlai.
Ndi mlamu.
Ulimlamu. Mashaallah. Huyu ni mtu wa kule Western. Na kule Western kuzuri tu. Watu wanaokubali Uislamu, tulikuwa huko. Watu wanamjua Mungu ni mmoja. Hivi wewe unasema Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Na Yesu unasema ni nani? Ni mtumwa wa Mungu ama ni mwana wa Mungu ama ni nani?
Mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu. Hivi tuende tu vizuri tu. Ndugu yangu Bena, kati ya Mungu na Mariamu aliyemzaa Yesu ni nani? Kati ya Mungu na Mariamu aliyemzaa Yesu ni nani?
Mariamu.
Ni Mariamu. Kwa hivyo mtoto ni wa nani?
Ni wa Mungu.
Ah, wa Mungu kivipi kati Mariamu ndiye amemzaa? Hebu tuende vizuri. Kati ya Mungu na Mariam, nani kamzaa Yesu?
Mariamu.
Kwa hivyo mtoto ni wa nani? Bernard anapata raha dunia. Hebu mzee wangu wa kofia, njoo unisalimie. Njoo unisalimie kwa heshima yako, nimekuchagua. Njoo unisalimie. Usione haya. Yesu anasema atakaye nikiri mbele za watu nami nitamkiri. Atakaye nikana mbele za watu nami nitamkana. Uko tayari kukanwa na Yesu? Njoo unisalimie basi. Njoo mzee wangu. Njoo. Njoo unisalimie kwa heshima yako. Njoo unisalimie. Oka ugaidie. Eni, namna hiyo. Mzee wetu huyu. Wako na Bernard pale. Hivi mzee wangu siku hizi unaitwa nani?
Naitwa Irungu.
Irongo. Aha. Irongo, tunaongea maneno ya Mwenyezi Mungu. Ni vibaya ama ni vizuri?
Ni vizuri.
Hebu Irongo, hebu enda salimia ule mwalimu wangu ule. Ule. Salimie tu kwa heshima yako Irongo, usiogope ndugetigire. Ni ciugo cia Mwathani turaria.
Ndĩrathiĩ wĩra-inĩ.
Urathi wĩra-inĩ. Hivi ukipata noti 1000 hapa na unaenda kazi, utaiwacha?
Kwa barabara. Kutalingana.
Anasema kutalingana. Sasa hii ni maneno ya Mungu, utaiwacha?
Nitaiacha.
Haya, amesema ataacha ya Mungu. Lakini 1000 hawezi acha, kutalingana. Unaona eh?
Nitaiacha.
Oh, 1000 utaiacha na maneno ya Mungu. Haya basi, enda pale kidogo tu, utawacha kidogo tu, dakika 5. Kidogo tu Irongo, kidogo tu pale.
Mzee wangu kidogo tu.
Nenda salim kidogo tu.
Dakika kidogo. Tulia.
Alafu Bernard usiende, kaa hapo kidogo.
Kidogo. Usiende.
Wewe mzee wangu njoo nao hapa, nimekukaribisha.
Mpe
Kiti tu kidogo kidogo mzee. Mzee Bernard.
mpe
Unaenda job. Basi kidogo ongee na mwalimu wangu kidogo.
hebu mpe
Dakika moja basi ongee na mtoto mwalimu wangu.
hebu mpe maiki kidogo. Shika maiki. Hivi Irongo, unashiriki kanisa gani? Usiogope, usione haya. Nimekuambia ukikaa na Yesu hapa duniani atakukana siku ya kiyama. Ukimkubali hapa na umtii atakukubali siku ya kiyama. Unaenda kanisa gani ndugu yangu? Ongea na maiki.
Ya roho.
Ya Roho. Aha, inaitwaje? Maana kuna ile Legio Maria, Kaboronokia, ile ingine ya Shakahola, Seventh Day Adventist, ACK, Pefa, ziko nyingi. Ya Wakorino ile ya Roho, Israeli Sidonyo, Israeli, ziko mingi. Unaenda gani wewe mzee wangu? Hivi mzee wangu, unamwamini Yesu? Unamwamini Yesu? Ongea na maiki mzee wangu.
Namuamini kabisa.
Kabisa. Yesu alienda kanisa gani mzee wangu? Hebu tusaidie si Waislamu. Alienda kanisa gani? Hiyo ya Roho, SDA, Kaboronokia, ACK, alienda gani?
Moja ya hizo.
Moja ya hizo ni gani alienda?
Sijui.
Hebu tumsaidie mzee wetu. Amesema kweli hajui. Sisi Waislamu sio wachoyo. Hebu mpe nikuonyeshe mahali Yesu alikuwa anaingia. Alafu ukae chini dakika moja tu.
Dakika moja tu alafu tumfundishe. Dakika moja tu.
Haya, sikiliza andiko.
Usikize Yesu alikuwa anaenda wapi. Yeah.
4:16.
4:16 Luka.
Safi.
Sasa nasema akaenda Nazareti,
Ndio. Yesu alikuwa anaenda Nazareti, na ni mahali Yesu alipolelewa, na siku na ambayo ni ya Sabato.
hapa alipolelewa, na siku ya Sabato, na siku ya Sabato, siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndiyo, ndiyo. Wapi? Mpe mic. Chukua mic mzee wangu. Yaani amini hiyo ni Biblia. Mzee wangu, Yesu desturi yake alikuwa anaingia wapi?
Eh. Sinagogi.
Sinagogi ni nini? Mzee anasema we, sinagogi ni nini?
Sijui.
Mzee wangu kweli anasema hajui. Waislamu tumuonyeshe tusimuonyeshe? Muonyeshe sinagogi ni nini? Najua mzee anajua kusoma.
Maana sinagogi hapa, sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Maana ya sinagogi ni nini? Nini? Wa mpe mic.
Anayo baba.
Chukua mic mzee wangu Irongo. Chukua mic Irongo. Yesu alikuwa anaingia msikitini na ndio inaitwa sinagogi ya Wayahudi. Yesu kabila lake Myahudi, alikuwa anaingia sinagogi na ndio msikiti. Kwa hivyo Yesu alikuwa Muislamu. Irongo uende ukijua hiyo. Kwa hivyo hata ukienda kanisani siku ya Jumapili, ujue Yesu alikuwa anaingia sinagogi msikitini. Mpe Bernard. Bernard, uko na swali na ambalo unaweza kauliza Waislamu?
Sina.
Una? Mimi niko na kaswali kidogo. Umesema umeokoka, si ndio? Unamwamini Yesu? Yesu anasema hujaokoka saa hii. Sio mimi, ni Yesu. Yesu ndiye anasema hujaokoka. Mpaka siku ya mwisho ndio watu wataokolewa. Hebu mwalimu wangu njoo umsalimie kidogo. Njoo usalimie Bernard kidogo tu. Salimie Bernard, usiende. Acha mwalimu akusalimie kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu kama wewe ni Muislamu nyosha mkono wako inshallah. Mungu akujaze kila la kheri. Barakallahu fikum. Hebu Wakristo wangapi tuko hapa Wakristo? Jamani, kama wewe ni Mkristo nyosha mkono na Mungu akubariki. Asante. Kumbe wote hao Waislamu. Bernard Amborolie. Umetoka unasema unatoka Western sehemu gani? Kakamega, Butere, Shamakhokho, Luanda, oh, Kakamega, oh, mwana wa Ingo, Abolashina.
Kakamega.
Asante sana. Kakamega tuna msikiti, Mumias tuko na msikiti, Butere tuko na msikiti. Sasa wewe unasema unatoka Kakamega. Kakamega sehemu gani?
Rambi.
Lurambi. Lurambi tuna msikiti, si unajua? Asante. Wewe unasema wewe umezaliwa ukiwa Mkristo, si ni kweli?
Ndio.
Aha. Asante. Umesema kanisa lako ni PCEA, Full Gospel, Happy Church Redeemed, House of Yahweh, Helicopter of Christ Ministry. Wewe ni wa gani?
PAG.
PAG.
Aha, PAG. PAG maana yake nini kwa urefu? Hebu nisaidie. Pentecostal Assemblies of God, kweli si kweli?
Kweli.
Na wengine wanasema People Against God, kweli si kweli? Sasa wewe ni wa hii ya kwanza ama hii ya pili?
Ya kwanza.
Ya kwanza. Asante sana. Sasa ndugu yangu, wewe unampenda Yesu?
Ndio.
Sikia Yesu anavyosema 7:24 Mathayo. 7:24 Mathayo inasema
7:24 Mathayo mtozo ushuru.
Ehe.
Wacha nikukamatie 7:24.
Kamata manangu.
Mathayo mtozo ushuru. Anasema Yesu, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Mpatie wa kwetu anaitwa Waingo. Waingo. Yesu anasema kila asikiaye hayo maneno yake kisha akayafanya, mtu yule anafananishwa na mtu mwenye nini? Akili. Kweli si kweli?
Kweli.
Asante. Hebu mpatie malize 26.
Sasa tunasema na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Mpe kipaza sauti. Yule mtu ambaye kwamba atasikia maneno ya Yesu kisha akakataa kuyafanya, mtu yule anafananishwa na mtu mwenye mtu gani?
Pumbavu.
Sasa wewe ni mwenye akili ama wewe ni mpumbavu?
Na akili.
Mwenye akili. 13:5 Yohana. Wewe ni mwenye akili. Teremka mwalimu.
13:5 Yohana anasema kwa wale wenye kuandika.
Ehe.
Kisha Yesu akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Ndiyo. Ehe. Endelea. Hivyo
Hivyo yaja kwa Simon Petro.
Ndiyo.
Huyu akamwambia, Bwana, wewe hutanitawadha mimi,
Bwana, Ehe. Wewe nitawadha miguu mimi?
wewe wanitawadha mimi miguu?
Eh? Yesu akasemaje?
Yesu akamwambia, nifanyalo wewe hulijui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Ndiyo. Fanyalo Ehe. Haujui sasa, lakini ndiyo. Maliza.
Simon Petro akamwambia, Bwana, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Ehe. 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 Mpe maiki. Yesu alikuwa akitawadha wanafunzi miguu, kisha alipofika katika mojawapo wanafunzi anaitwa Petro, Petro akakataa kutawadha miguu na Yesu. Kweli si kweli? Ni kweli, si ndio?
Kweli.
Sasa sikia Yesu anamwambiaje? Teremka mwalimu.
Yesu akamwambia, kama kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Ehe. Kama ndiyo. Teremka. Eh. Endelea.
Simon Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, na hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Bwana, ndiyo, sio miguu yangu tu, hata na mikono yangu Mpe.
Anayo.
Kumbe Petro alipojua atakosa shirika na Yesu, akaona asibaki nyuma, akamwambia mwalimu ama Yesu, si miguu yangu tu, nitawaze na mikono yangu na kichwa changu pia. Kweli si kweli? Sasa Yesu alimalizia akisemaje hapo? Teremka mwalimu.
10 nasema Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha.
Ehe. Ndiyo. Eh. Hana ila mpe. Yaani yeye aliyekwisha kuoga, mfano umeoga na sabuni nyumbani, umejipaka mafuta yako, Yesu anasema hauna haja ila ya kutawadha. Yaani umebakisha jambo moja isipokuwa kufanya nini?
Kuoga.
Kutawadha. Kutawadha. Unajua maana ya kutawadha?
Bado.
Haujajua. Waislamu tutakufundisha ukurasa 1229 Biblia ni King James Version 1952. Ina maana na maelezo ya maneno magumu kama kutawadha. Hebu muoneshe, msomee hapo.
Nasema tawadha, tawadha maana yake ni nawa, oga mbele ya kusali.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Mbele mpe. Kumbe kutawadha, Yesu anafundisha wanafunzi kutawadha. Kumbe kutawadha ni kunawa miguu na mikono kabla ya kufanya nini? Ya kusali. Kabla ya kufanyaje? Watu gani hufanya hivyo kabla hujasali, wanaosha mikono na miguu?
Salamu.
Waislamu. Kumbe Yesu anafundisha wanafunzi wake kitendo cha dini gani? Cha kina nani? Waislamu. Na waingo wanampenda, na yule asiyefanya hivyo hana shirika na nani? Mwali Waingo hana shirika na nani?
Na Yesu.
Wewe ungependa kukosa shirika na Yesu?
Ndio.
Ungependa shirika na Yesu ama ukose shirika na Yesu?
Na Yesu.
Ukitaka shirika na Yesu itabidi unawe mikono yako na nini?
Na sabuni.
Na miguu, mikono na miguu kabla hujafanya nini? Kabla hujasali. Kweli si kweli?
Kweli.
Sasa hebu niangalie baada ya Yesu kuswali, baada ya Yesu kutawadha alifanya vipi?
26:39 Mathayo. Hebu mpatie.
Safi. Mathayo mtozo ushuru 26:36 Mathayo nasema
39. Hello. Hamjambo? Mko salama? Salimiane bwana, nyinyi watu wa kwetu huko. Asante. Naona uko na msalaba hapa. Usiangalie, siondoke mwalimu. Asiondoke, nimpe zawadi. Habari ya kushinda?
Salama sana.
Ndio. Usiende, mimi nakupa zawadi. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa John.
John. Na wewe mwingine? Mzee wangu unaitwa nani? Mzee ni Morgan Peter. Sasa John na huyu ni Sasa John na Moses nataka niwape zawadi.
Moses.
Si ni kweli? Mnampenda Yesu ama mumpendi? Asante. John, wape zawadi nyinyi wawili kwanza.
kidogo na ndugu yetu John pia kidogo.
Wewe utapata baadaye. Asante. Karibu hapa.
Kwanza huyu inaonekana ni mcha Mungu, amevaa msalaba kidogo.
Kwa dakika moja tu nikupe zawadi uende nayo.
Kaa kidogo tu.
Uondoke nayo na wewe pia pita pande ile.
Nawe kaa kidogo hapa. Wajua wao Masai ni watu wazuri sana.
Upate zawadi. Asante.
Ukienda kule Masai
Kama si Masai au ni Samburu. Nimetembea sehemu za Samburu kule. Nikaenda paka kule mwisho wa nini. Hebu mpe John, tuanze na John.
John.
John, habari gani?
Salama sana.
Ndio, mimi ni Muislamu. Umesema wewe ni Mkristo, kweli si kweli? Unaenda kanisa gani? PCA, Full Gospel, Catholic, Happy Church, Redeemed, House of Yahweh. Unaenda gani mzee?
Catholic.
Wewe ni Mkatoliki? Kuna ile wimbo zamani tulikuwa tunaimba tukiwa Katoliki. Ilikuwa inasema nasadiki, nasadiki kwa Mungu Baba. Bado ipo ama hakuna?
Iko.
Ah, asante. Tunaona sasa. Unaona sasa, alafu kwenye kanisa Katoliki kuna ile sala ya Maria tulikuwa tunasali kitambo. Sijui kwamba bado iko, ilikuwa inasema hivi: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, ubarikiwa kuliko wanawake wote. Wewe na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa utuombee sisi wakosefu sasa hivi na kufa kwetu. Amina. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Asante. Najua masijui. Tunaona nilikuwa huko.
Yeah.
Sasa nauliza hivi, kati ya Maria na Mungu nani aliumba mwenzake? Ndugu yangu, kati ya Maria na Mungu nani aliumba mwenzake?
Ah, sijui ni
Sinaona Mungu ndiye aliumba kila kitu, si kweli?
Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Yeah.
Kwa hivyo ukisema Maria ni mamake Mungu, umemkosea Mungu. Ndio hiyo kosa la kwanza niliona, nikasema nikafanya research, nikaenda kwa kosa la pili. Kosa la pili, si mnakunywa divai?
Yeah.
Damu ya Yesu, kweli si kweli?
Kweli.
Na si mnakula mkate, mwili wa Yesu?
Yeah.
Hebu sikia 9:20 Mwanzo. Msomee hapo 9:20.
9:20 Mwanzo.
Inasemaje?
Mwanzo 9:20 nasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa.
Ndiyo. Nuhu akaanza kuwa mkulima, Akafanyaje? Ndiyo. Mpe. Kumbe mtu akikunywa divai anafanya nini?
Haya.
Ndugu yangu John, mtu akikunywa divai anafanya nini? Analewa. Anafanya nini? Analewa. Kitu kinacholewesha mtu ni nini hicho? Kitu kinalewesha mtu ni nini ndugu yangu John? Wale watu wanalewa njiani wanakuwa wamekunywa nini?
Pombe.
Aha, kumbe kanisani wanakunywa nini siku hizi? Asante. Toke huko. Katika kanisa Katoliki kuna sanamu ya Yesu.
Yeah.
Asante. Na sanamu ya Maria.
Iko.
Hebu sikia Mungu anasemaje Kutoka 20 mstari wa kwanza.
Sasa tunasema Kutoka 21 kwa wale wenye kuandika, nasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndio. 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 Katika nini? Ndio.
Usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Usijifanyie. Mpe John. John, Mungu anasema usijifanyie sanamu ya nini?
Yeah. Ya kushonga.
Kwa hivyo ukichonga sanamu ukaweka kanisani ama sehemu yoyote ya ibada na Mungu amekataza, utakuwa unamkosea nani?
Mungu.
Naona hiyo ni kosa la ngapi nimepata kanisani huko? Tatu. Ndio nikatoka nikasema wacha tafuta dini sahihi. Nikapata Uislamu wanaabudu Mungu mmoja. Yesu akikupa zawadi, utachukua zawadi ya Yesu ama utakataa?
Nashukuru.
3:11 Luka. Teremka.
3:11 kitabu cha Luka nasema kwa wale wenye kuandika.
Alafu kameraman anazuia kidogo.
Safi.
Inasemaje?
3:11 Luka, na Yesu akasema, akajibu akasema, mwenye kanzu mbili ampasie nayo.
Ndio. Akasemaje? Ndio. Mpe.
Yesu anasema yule mwenye kanzu mbili ampe yule hana nini?
Na kanzu.
Hana kanzu. Kati ya mimi na wewe nani aliyevaa kanzu? Hebu niangalie vizuri. Kati ya mimi na wewe nani amevaa kanzu?
Eh.
Kwa hivyo nani anafaa kumpa mwenzake kanzu?
Eh.
Kwa hivyo mimi nikikupa kanzu moja na wewe uvae na mimi nivae na nimpe mwenzangu pia avae. Tukianza kutembea katika huu mji unaitwa nini?
Murang'a.
Murang'a, sehemu inaitwaje?
Eh?
Hapa panaitwaje? Panaitwa nini hapa?
Mjini. Mjini.
Mjini. Tukaanza kutembea mjini mimi na wewe. Sawa? Mzee nani? Masai. Tukaanza kutembea na wewe mjini hapa. Watu wanasema kumbe wale ni watu wa dini gani?
Sawa.
Uislamu. Ndio kwa maana Yesu anataka wewe uvae kanzu uwe nani?
Muislamu.
Muislamu. Hebu mpe mwenzako kidogo nimsalimie alafu tukuje kwako.
Haya.
Ndugu yangu, ujambo?
Jambo.
Nafurahi kukuona. Umetoka sehemu ya Samburu ama sehemu ya Masaini?
Samburu.
Samburu, nimekuwa pale hapo, nimekuwa Maralal, nikaenda pale Suguta Marmar, katoka Suguta Marmar pale nikaenda pale panaitwaje pale? Nilipitia maeneo yote ya Samburu, ni watu wazuri. Asante. Umesema wewe ni Muislamu sio?
Ni Mkatoliki.
Wewe ni Mkatoliki pia? Asante sana. Hebu niambie nini kizuri kwenye kanisa Katoliki na mimi nikufuate. Ndugu yangu, Nauliza hivi, nini kizuri pale kwenye kanisa Katoliki? Na mimi naye ndio kwa maana nilikuwa huko nikatoka. Ushaona? Tulikuwa tunakula mkate, yani sakramenti. Unaona eh? Baada ya sakramenti tunakunywa damu ya Yesu. Kweli si kweli?
Kweli.
Wanasema sakramenti ni mwili ya nani?
Ya Yesu.
Na ile mnakunywa ile nakunywa mnasema ni damu ya nani?
Ya Yesu.
Hebu nikuulize, kwa mfano unatembea hapa mjini, ukapata ukasikia njaa saa 7, kuna hoteli pale. Hiyo hoteli unaingia kula chakula, ukasema leta menu, ukaambiwa hapa kuna nyama ya mtu na kuna damu ya mtu, alafu kuna chai, kuna vinginevyo. Utakapo?
Yesu.
Kwa nini hawezi kapo? Kwa sababu kuna nyama ya nani?
Ya mtu.
Na wewe unakula nyama ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Kwa hivyo nikikuta unakula nyama ya Yesu na damu ya Yesu hapo nisikae, si kweli?
Eh.
Ala, na wewe unakaa huko unakula nyama ya nani? Unaona hatari sana. Sasa hebu ndugu yangu, hebu angalia Yesu, unampenda Yesu ama umpendi?
Nampenda.
26:36 Mathayo inasemaje?
Mathayo mtoza ushuru 26:39 inasema, kisha Yesu akaendelea mbele kidogo.
39 inasemaje? Ndio. 36.
36 inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndio. Itoa. Maliza. Ketini hapa. Ndio. Maliza.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Maliza. Naam.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Roho yangu. Ndio. Ketini hapa.
Ketini hapa, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndio.
Akaendelea mbele kidogo,
Akaenda mbele kidogo.
akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu.
Ndio. Ndio. Mpe maiki. Ero.
Eh.
Yesu alipokuwa anamwomba Mungu, anaweka kichwa chake wapi?
Chini.
Ubarikiwe. Watu gani wanapomwabudu Mungu weka kichwa chao chini namna hii kama Yesu? Ameenda mayuko. Nauliza hivi, watu gani wakiomba Mungu wanaweka kichwa namna hii, mzee wangu, chini namna hii?
Waislamu.
Barikiwe sana. Kumbe Yesu alikuwa nani?
Waislamu.
Na wewe nani? Na wewe nani?
Mimi Mkatoliki.
Wewe ni Mkatoliki. Mkatoliki kama nani? Kama Papa Francis Pope, si ndio? Kweli si kweli? Sio Yesu, si kweli? Sasa Yesu anasemaje? Mpe huyo 7:24.
7:24 Mathayo nasema, Yesu akasema, kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ehe. Ndiyo. Na kufanyaje? Ndiyo. Mpe. Kila mtu anayesikia maneno ya Yesu kisha mtu yule akafanya maneno ya Yesu ama yale Yesu aliyesema, huyo mtu anafananishwa na mtu mwenye nini?
Akili.
Na Wasamburu wote wana nini?
Akili.
Ubarikiwe. Mpe mic 26. Allahu Akbar.
26 nasema, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Ndiyo. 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 Ehe. Mpe. Kila yeyote anayesikia maneno aliyofanya Yesu ama aliyosema Yesu kisha asiyafanye, huyo mtu anafananishwa na mtu asiyekuwa na nini?
Akili.
Na wewe tumesema Wasamburu wote wanayo nini?
Akili.
Unataka kuwa mtu mwenye una akili?
Hapana.
Lazima ufuate yale alifanyaje? Alifanya Yesu, kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo Yesu aliomba kichwa yake ikiwa wapi?
Chini.
Na wewe kama unampenda Yesu utaswali kichwa yako ikiwa wapi?
Chini.
Ukiswali kama kichwa yako kiko chini utakuwa ni watu wanasema siku hizi na nini ni mtu wa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Ili uingie katika uzima wa nini?
Milele.
Ama utaki uzima wa milele?
Nataka.
Kama unataka itabidi usali aliposwali Yesu, kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa nyinyi wote Yesu akiwapatia zawadi mtachukua, mtakataa?
Tachukua.
Mpe huyo mwalimu.
Naam.
Yesu anawapa zawadi 11 Luka.
3:11 Luka. Wacha tuwakamatie 3:11 Luka kwa wale wenye kuandika.
Inasemaje?
Yesu akajibu akasema, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili ampe asiye nayo.
Yesu akajibu akasema, ndiyo. Mpe kipaza sauti. Anaitwa Abu. Kila mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na nini? Na kanzu. Unajua kanzu ni nini?
Hapana.
Haujui, ni nguo kama hii niliyovaa mimi. Wakati wa zamani Yesu alikuwa anavaa nguo hii, kweli si kweli?
Kweli.
Ushaiona ile sinema ya Yesu wa Nazareti kwa ikikuja huko pande ya Samburu ama kwa TV? Yesu anakuwa amevaa namna gani?
Namna hiyo.
Na wewe utakana uvae kama Yesu, kweli si kweli?
Ni kweli.
Ukivaa kama Yesu utakuwa dini gani?
Muislamu.
Sasa hebu sikia Yesu anasemaje, mpe baba, unaenda kanisa, mpe, unaenda kanisani au msikitini?
Naenda kanisani.
Mpe huyo 11:17 Wakorintho wa kwanza, hapo unanielewa?
11:17 Korinto wa kwanza kwa wale wenye kuandika.
Inasemaje?
Wacha iangalie mwenyewe.
Angalia mwenyewe.
11:17 Korinto wa 11 17 Korinto wa kwanza nasema, lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
17. Ndiyo. Sifanye nini? Ndiyo. Ndiyo. Bali mpatie. Kuna pahali watu wanakusanyika pamoja lakini wapati faida, wanapata nini? Hasara.
Hasara.
Wewe unapenda hasara ama faida?
Faida.
Asante, ubarikiwe. Mpe huyo. Hiyo hasara iko wapi?
Kwa maana kwanza mkusanyikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu.
Ndiyo. Nasikia. Mpe. Kumbe hasara iko wapi? Hiyo hasara iko wapi? Mwalimu msaidie, hasara iko wapi?
Kanisani.
Na wewe unaenda wapi?
Kanisani.
Kupata nini?
Baraka.
Alisema nini? Unapata nini?
Hasara.
Unataka hasara faida?
Faida.
Mpe huyo 72:18 Qur'ani.
72:18 Qur'an, bismillahir rahmanir rahim. Nasema kwa hakika misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Ni ya nani? Mpe. Kumbe misikiti yote ni nyumba ya nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Ndio kwa maana Yesu akaingia wapi? Kwa msikiti.
Wa msikiti.
Na Musa akaingia wapi? Kwa msikiti. Na Muhammad akaingia wapi?
Wa msikiti.
Na wewe kumbe umefanyaje?
Wa Katoliki.
Kumbe unapata nini?
Hasara.
Unataka hasara ama faida?
Faida.
3:19 Qur'ani, mpe huyo.
Bismillahir rahmanir rahim. Nasema 3:19 Qur'ani kwa wale wenye kuandika.
Ndiyo.
Safi.
Ndiyo.
Iko pale nasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe kipaza sauti. Bila shaka dini ya haki mbele ya Maulana Mwenyezi Mungu ni dini gani?
Na Muislamu.
Kumbe ndekana wewe nani? Kumbe ndekana wewe nani?
Muislamu.
Wangapi wanamkaribisha mkono juu? Waislamu wangapi wanamkaribisha bana? Angalia hao wote wanakupenda jamani. Unaona? Unaona Uislamu ndio Uislamu na dini ya wazee wetu zinaendanisha pamoja. Wewe si ni Samburu? Hebu Teremka baba.
Safi, nasema bismillahir rahmanir rahim. 4:3 Qur'ani.
Ehe. Ndio.
Safi, niko pale bismillahir rahmanir rahim.
Ukiona mtu na bibi mmoja huyo ni mchoyo. Mtu mchoyo huyo, unaona? Teremka mwalimu.
Safi, nasema na kama mkiogopa kutofanya uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Ehe. Ndio. Kutowafanyia uadilifu basi. Ehe. Basi.
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia isafu wawili au watatu au wanne.
Ndio. Maliza. Ehe. Wangapi abu? Ehe. Eh. Au mpe. Kumbe Muislamu anaambiwa mpaka ngapi?
Wawili, watatu, wanne,
Wanne. Lakini kanisani
mmoja,
wazee wa Samburu,
wanne, watano.
na kumbe wazee wa Samburu walikuwa Waislamu na walikuwa wajui, kweli si kweli?
Ni kweli.
Lakini kanisani unaambiwa one man one wife, kweli si kweli?
Wai, kweli.
Ukiongeza mke mwingine unastakiwa kwa dio, kweli si kweli?
Kweli.
Sasa unaona Uislamu mpaka wangapi?
Wanne.
Sasa unasemaje? Una wangapi wewe?
Mimi
Hauna. Kwa hivyo unataka uanze na mmoja, wawili, unaona? Si ni kweli?
Ni kweli.
Lakini kama ni mchoyo Mungu anasemaje? Teremka hapo, malizia.
Inaendelea kusema na kama mkiogopa
Ehe. Ndio. Kama huyo ni muoga, eh?
kutofanya uadilifu, basi oweni mmoja tu.
Basi ndio mpe. Kama we ni muoga unaogopa kufanya uadilifu, usawa baina ya wanawake, usipendelee huyu zaidi ya huyu ama huyu zaidi ya yule. Kama ni kitenge unaambia wote, kama ni leo huku nyama huku nyama. Sisi tunasema ule aliyesukuma wewe a. Kwa maana uko kwenye nyumba ndogo kule nyama na wale wengine, ama uko kwenye nyumba kubwa ule nyama na wale wengine. Hapana, mnakula mnawaganishia vizuri yani. Unaona bana? Kama huku unalala siku 5, huku siku 5. Kama siku 3, huku siku 3. Janipata? Tunaona Uislamu ni raha kabisa. Au unasemaje hilo?
Iko sawa.
Au unataka kuona mke mmoja peke yake?
Hapana.
Asante. Ukioa mke zaidi ya mmoja kanisani unafukuzwa. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Hata wengine father anaoa. Ule mtu anaitwa father anaoa, askofu.
Lazima
Father ule father. Father hakuna, father haoi na sister haolewi kwenye kanisa Katoliki. Sasa wewe ndio kana wewe Muislamu upate raha duniani. Tunaona karibu sana, unasemaje ndugu yangu?
tuko pamoja.
Karibu katika Uislamu, sawa eh? Kwa Muislamu hahitaji kuingizwa kwenye maji. Ukiingizwa kwenye maji bahati mbaya, ukawa hujui kuogelea, ukitia ndani ya maji inakuwa kesi kwa yule mwenye kukubatiza. Sasa wewe kusilimu ni maneno haya, hebu mpe huyo kitabu cha Rumi 10:10, Rumi 10.
10:10 Rumi 10:10 kitabu cha Warumi, wacha tumkamatie 10:10 kitabu cha Warumi.
Aha. Ndio. Ndio.
Nasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata wokovu,
Aha. Aha. Ndio. Hata mpatie. Kwa moyo mtu huamini akapata nini? Wokovu. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hiyo unaamini kwa moyo tu, si lazima kuingia kwa maji. Hebu mpatie malize.
na kwa ulimi hukiri hata kupata haki.
Ehe. Hata mpe. Na kwa ulimi kupata, yani kukiri hata kupata haki. Kweli si kweli?
Kweli.
Asante sana. Unataka haki ama hutaki haki?
Nataka.
3:19 Qur'ani, haki hiyo iko hapo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Mpe. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Ni haki.
Dini gani hiyo ya haki?
Muislamu.
Kumbe wewe unataka uingie katika dini ya haki uwe nani?
Muislamu.
Siku gani? Siku gani? Ndugu yangu. Sasa wanakukaribisha Waislamu, wanakukaribisha wewe Muislamu. Sawa sawa ndugu yangu. Tunakukaribisha sana wewe Muislamu. Na kuwa Muislamu ni kukubali tu kwa moyo na kuamini. Unaona? Basi umekuwa Muislamu, si lazima uingize kwenye maji. Sawa eh? Yeah. Kwa hivyo mimi nakukaribisha. Unapenda jina gani ya Kiislamu? Kuna Ali, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Muhammad, kuna Ramadhan, kuna Yusuf. Unapenda gani katika majina mazuri ya Kiislamu?
Ali.
Ali. Ali, Waislamu takbir. Anapenda Ali. Na wewe mwenzako anapenda gani? Hebu mpatie tusikie anasema anapenda gani?
Wanapenda gani ndugu yangu? Hassan.
Hassan takbir. Sasa hebu mpatie tuanze na Hassan.
Allahu Akbar.
Sasa Hassan, Sasa wewe kwa Muislamu si lazima tukuingize kwa maji. Sawa sawa?
Yeah.
Haya maneno nyuma yangu utayapata tu wewe ni Hassan kweli, sawa?
Yeah.
Sema bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Waislamu takbir. Jamani, somo kama imezidi jamani, Waislamu semeni tufungue. Hata takbiri yenyewe jamani, kunyonge kabisa. Yaani Muislamu akifunga anafaa kuwa strong kabisa sasa. Sasa Hassan, wewe ndugu yangu sasa ni Muislamu.
Yeah.
Ni wewe ni Muislamu kabisa. Ali, hebu mpatie Ali. Ali.
Yeah.
Sasa hayo maneno hiyo aliyosema ndio yanakufanya wewe kuwa Muislamu. Sawa sawa? Sema bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba yeye
kwa ulimi ya kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah wa Mwenyezi Mungu.
kutamka ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah wa Mwenyezi Mungu.
Tayari Ali ushakuwa Muislamu sasa, wewe ni Muislamu safi. Haya maneno tumefanya wewe kuwa Muislamu. Hakuna kuingiza kwenye maji, hakuna kuruka bendera, hakuna kukata kidole kimoja. Wewe sasa hivi wewe ndugu yangu ni Muislamu. Sasa ndugu yangu Ali, wewe ni Muislamu kabisa.
Sawa.
Na Waislamu wangapi wanawakaribisha jamani? Allahu Akbar. Yaani jamani, watu wa kunaitwa majengo ama kunaitwaje? Watu wa mjini mtufanya tukimbie mji mapema. Tutangaza mahadhara kwenye msikiti yote, hata watu wanahudhuria ni hawa wachache. Kwa hiyo kesho msipotuona mseme jamani wale walimu wetu wametukimbia. Unajua pia vile vile Waislamu tunafaa yani kuonekana hata kwa kwenye muhadhara kidogo inaleta ile umoja. Kwa hivyo tutangaza kuna muhadhara leo na tulisema tutakuwa hapa, lakini sikuelewa. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu wangapi? Mashaallah. Hebu tushushe mkono. Wakristo wangapi? Wakristo. Wakristo mbona siwaoni jamani? Sioni hata mmoja. Wote wamesilimu hao. Ule nampa jina Abubakar, ule Said. Huyu tumpe jina gani wa mwisho huyu? Hussein. Tunaona ukisema Wakristo wainui. Hebu Waislamu tena mkono juu. Asante. Ndugu yangu, bado wewe peke yako nimebakia. Tuingie pamoja bana. Sasa mnaishi wapi hapa ndugu yangu?
Murang'a
Murang'a pale gani, town ama hapa?
Town.
Town. Sasa kuna wenyeji hapa. Dada ujambo? Sister, ni wewe tu nakusalimia, usiniogope. Asante. Ujambo lakini? Ongea, usiogope dadangu. Ndio, mimi naitwa Mwalimu Abubakar. Unaitwa nani? Oh, Dorcas. Dorcas yuko kwenye Biblia. Brother vipi? Asante. Usiende Dorcas na zawadi yako. Mwalimu jambo.
Salama.
Unaitwa nani? Josefu. Josefu katika lugha nyingine inaitwa Yusufu. Kweli si kweli? Alafu Dorcas alikuwa mwanamke wa matendo. Baba, hebu msomee Matendo 9:36 tusikie kuhusu Dorcas. Hebu nataka msikie kuhusu Dorcas. Ongea hapa kidogo.
Safi.
Songea.
Matendo 9:36.
Njoo hapa kidogo, songea Dorcas usikie. Njoo Dorcas usikie. Kana hapo pembeni kwanza Dorcas.
Kidogo. Hebu ukae na huyu, huyu ndio mwenyeji wa hapa ameshangaa.
Uzungumze naye kidogo, karibu kidogo.
Hebu kidogo. Njoo hata hapa kaka. Dorcas nawe njoo.
Ndio sikize.
Wajua jina Dorcas ni jina kubwa sana ndani ya Biblia.
Ndio. Aketi dakika moja, one minute mwalimu.
Karibu. Dorcas, karibu karibu.
One minute mwalimu, wametoka darasani, wamechoka. Dorcas keti chini.
Safi.
36 Matendo ya Mitume nasema, na mwanafunzi mmoja alikuwa huko Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas.
Ndiyo. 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 Oho, ni Tabitha. Mpe. Kumbe Dorcas, tafsiri ya Dorcas inaitwa nani? Tabitha.
Tabita.
Hebu mpe maiki.